Wakati pekee na ni wakati wa thamani mno kuliko wakati mwingine wowote wa wewe kumpokea Yesu Kristo ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kisha ubatizwe kama yeye alivyobatizwa.
Ndio, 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 na Mwokozi, ndio, ndio,
Baada ya hapo, Biblia inasema ukinipenda utaishi sawa sawa na neno langu.
ndio, ndio,
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
amen, ndio,
Najua nini mtumishi? Shetani alipojua hiyo siri, akaleta udanganyifu duniani, akatengeneza kundi.
ndio, ndio, ndio,
Wengine wakasema hamna wokovu duniani, wengine wakasema unaokoka baada ya kifo.
ndio, ndio.
Lakini sikiza nikwambie, mpendo unanisikia, kisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 27, Biblia inasema na kama vile wanadamu walivyowekewa kufa mara moja,
Waebrania sura ya 9, ndio, inasemaje? Kama wanadamu walivyowekewa kufa mara moja, baada ya nini?
na baada ya kifo ni hukumu.
Baada ya nini?
Baada ya kifo ni hukumu.
Baada ya nini?
Baada ya kifo kinachofuata ni hukumu.
Mungu hazihakiwi.
Na amen.
Ndio,
Na tumekwisha kusema kwamba baada ya kifo hukumu yako inapofanyika, manake unaambiwa uende sehemu moja kati ya hizi mbili.
ndio, ndio, ndio,
Ikiwa ulikufa ukiwa na Kristo, uliishi maisha matakatifu, ulilishika neno lake, ulibatizwa kama yeye, wala sio kubatizwa kwa kikombe, wala sio kubatizwa kwa kisima, wala sio kubatizwa kwa bakora, wala sio ubatizo wa utoto uchanga, lakini kwa sawa sawa na Yesu alivyofanya, ndivyo unaweza kuingia mahali pazuri.
ndio, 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 yes, ndio, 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 unaingia mahali pazuri,
Biblia inaita paradiso ya Mungu.
ndio,
Na baada ya hapo, kundi la pili, maisha ya dhambi, matokeo ya kujiachia, matokeo ya kuishi kwa uhuru hapa duniani.
ndio, ndio, ndio,
Kila dhambi unaona ni ya kwako, kila mwanamke unahisi ni wa kwako, kila mzuri akipita unamtazama, unasema ninaenda kuuza shamba kwa ajili yake.
ndio, ndio, ndio,
Sikiliza nikwambie, baada ya maisha kutembea katika njia pana, wote anaenda katika mauti ya milele au sehemu ya mateso, kama tulivyoona kwa yule tajiri, inaitwa kuzimu.
sema, ndio, Inaitwa wapi?
Inaitwa kuzimu.
Kuzimu.
Hakuna toharani, hakuna sehemu ya muda, hakuna sehemu ya ule muovu amesema hakuna hukumu, bali sehemu ya wenye dhambi.
Ndio, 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 ndio,
Mtu yeyote ambaye hajamwamini Yesu Kristo, hata kama ni mwanadini, hata kama ni mshika dini kiasi gani, mahali pake baada ya kifo ni kuzimu.
ndio, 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 kuzimu ni kuzimu ya mateso, hakuna.
Ni kuzimu ya mateso. Kuzimu hakuna stafu, kuzimu hakuna pumziko, kuzimu hakuna tumaini, hakuna sala, hakuna maombi, hakuna sadaka itakayoweza kumwokoa mtu aliyeko kuzimu.
Ndio, ndio, ndio maana, ndio, ndio, ndio maana Biblia inasema Mungu hazihakiwi.
Naam, ni kweli kabisa
Chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, chochote ulichopanda ndicho utakachovuna.
kabisa. Naam,
Huwezi ukapanda alizeti ukavuna mahindi, ulichopanda ndicho utakachovuna.
ndio kabisa. Naam,
Tunataka tuambie wakazi wa Mwamapuli utusikilize.
ndio kabisa.
Ukipanda katika mwili utavuna uharibifu, ukipanda katika roho utavuna uzima wa milele.
Naam, kabisa. Naam, kabisa.
Wako watu ambao wanapanda mwilini, wako watu ambao watunzi utakatifu wa miili yao, wako watu wanachora miili yao tatuu.
Ni kweli kabisa. Naam, ndio
Tumekuta mtu wa makazi ya huko huko eti amechora mwili wake, amechora nini?
amechora tatuu ya, akatuambia ni tatuu ya KM.
Hebu amechoraje? KM. Ameandika KM kwenye mkono wake, eti amechora tatuu ya ng'ombe, kwamba na ng'ombe zimeandikwa hivyo hivyo KM, kwamba ng'ombe ikipotea wakienda wakaionyesha na ng'ombe hiyo mtu, wameonyesha na tatuu yake, wanasema huyo mtu ndo ng'ombe zake.
Amen. Kabisa. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Kabisa.
Sikiliza watu wanavyopotea. Umechora tatuu kwenye mwili wako, kaombe toba, mwambie Mungu akusamehe kwa sababu umechora tatuu kwenye mwili wako.
Kabisa. Ndio. Naam.
Hilo ni hekalu la Mungu, wewe si mali yako mwenyewe.
Kabisa. Naam.
Watu wanaharibu miili yao, watu wanaharibu miili yao, watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanachanja chale, wanachanja chale kwenye miili yao.
Kabisa. Shetani ni mjanja. Ndio. Naam.
Kwanza mganga wa kienyeji anakuwekea maagano, anakupa na uchawi ndani.
Ndio. Kabisa.
Ndio maana utaangalia maisha yako yamebadilika, kwa sababu umeenda kwa mganga wa kienyeji ukamwaga damu yako, maana damu inaambatana na agano.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa ile damu imepelekea uwe na agano na mganga wa kienyeji na mapepo, uwe na maagano na wachawi, kwa sababu ya kwenda kwa waganga.
Kabisa. Yeah.
Kwanza amekuchanja chale.
Naam.
Mimi nasema usichanje chale kwenye miili yako, umechanja chale, hiyo kwanza ni dhambi, unatakiwa kufanya toba, lakini wewe hujui.
Naam. Kabisa. Dunia haijui.
Angalia leo watu wanavaa shanga, wengine viunoni, Shanga.
Ndio. Naam.
Wako wengine wanajiharibu miili yao, wanatoboa pua, wengine wanatoboa hadi masikio, wanatoboa masikio, wanaweka maeleni, wanaweka vyuma kwenye miili yao, lakini hawajui kwamba ni makosa mbele za Mungu, na wameamini wanasali, lakini angalia walivyoharibu miili yao.
Ndio. Kabisa. Naam. Hatujui. Kabisa. Ndio.
Zaburi ya 139, mtumishi, inasemaje?
Zaburi ya 139.
Zaburi ya 139 mstari wa 14 inasemaje, mtumishi?
Nitasoma mtumishi.
Soma kwa msaada wa Bwana wa majeshi.
Naitafuta Zaburi.
Itafute hiyo Zaburi ya 139 na ule mstari wa 14.
Ndio. Zaburi 139 mstari wa 14.
Mstari wa 14 inasemaje, mtumishi?
Ninasoma.
Soma.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi gani? Kwa jinsi gani? Sikiliza, kwa jinsi gani?
Ya ajabu Amen.
Na ya kutisha. Na nafsi yangu inajua sana.
Ndio. Amen.
Aliyeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha anamshukuru Mungu vile alivyo.
Ndio. Kabisa.
Aliyeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha hana haja ya kutoboa mwili wake, hana haja ya kutoboa masikio, hana haja ya kutoboa pua, hana haja ya kubadilisha maumbo yake, hana haja ya kubadilisha maumbile.
Naam. Kabisa. Naam. Naam. Kabisa. Naam.
Huyo aliyeumbwa kwa jinsi ya ajabu ni wewe.
Ndio.
Umeumbwa vizuri na unapendeza.
Amen.
Mungu anataka uheshimu alichokupa yeye.
Kabisa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Naam.
Wako watu wanabadilisha, hataki kuwa wazee, wanabadilisha nywele zao, wanapaka ili waonekane ni vijana, waonekane wa kawaida.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Hawataki waendane na kile Mungu amewapa, wanataka waendane na dunia inataka nini.
Ni kweli. Amen.
Sasa hali kama hiyo, Biblia inasema ukifa bila matengenezo na toba, sehemu yako ni kwenye ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Amen.
Ulifuata mila za kabila lako, kwamba kabila lako ni lazima mwende kwa waganga mkatambike, kila mtoto anapozaliwa mkatambike. Ulifuata mila, lazima twende kwa waganga.
Ndio.
Ulifuata mila, ni lazima uoe wake wawili, wake watatu.
Mila za wazee, mila za kabila.
Ulifuata mila za wazee, lakini hao wazee hawana mbingu.
Amen.
Hawa wazee wako hawana mbingu.
Kabisa.
Mtumishi wa Bwana, watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana maarifa, hawana maarifa ya neno la Mungu, ndiyo maana wanaangamia.
Naam mtumishi. Kabisa. Ni kweli. Kabisa.
Ndio maana Bwana ametutuma hadi kijijini kwako tukuletea habari njema kwamba kubali kufanya matengenezo.
Amen. Amen.
Shetani ameenda mpaka vijijini.
Kabisa.
Zamani tulikuwa tunaona mjini tu ndio kulikuwa angalau kuna uovu mkubwa, lakini leo mpaka kijijini uovu unaendelea mpaka vijijini, shetani hajaacha.
Ndio. Kabisa. Kumeharibika kuliko hata mjini sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo mtumishi wa Bwana, baada ya kufa ni nini?
Mtumishi, baada ya kifo ni hukumu.
Ukisha kufa unakabiliwa na hukumu.
Hakuna muda wa matengenezo.
Hakuna muda wa kutubu, hakuna sala, hakuna maombi.
Hakuna sala, hakuna maombi, hakuna sadaka inayoweza kumkomboa mwanadamu.
Ndio, ndio, ndio,
Mtumishi, unajua shetani alipogundua kwamba hana nafasi ya kutubu, unajua alichofanya?
ndio. Umesemaje mtumishi?